Bwana Yesu asifiwe mpendwa wangu, karibu tena kwenye YouTube channel yetu ya KKKT Wazo Hill DMP, na leo tuko Kiwangwa. Tuko Kiwangwa kwenye mkutano wa mission, na huku watu wanafunguliwa sana, watu wanabarikiwa mno. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye YouTube channel yetu, na kama uko mbali basi endelea kukaa hapo hapo, usitoke. Mungu akubariki. Mimi naitwa John Winston mwana wa Kimbo. Karibu.
Ni mshukuru Mungu kwa ajili yako. Nirudie tena kwa neema ya siku ambazo Mungu ametupa, siku za mkutano. Shukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja aliyeweza kufika. Shukuru Mungu kwa ajili ya wageni na wenyeji. Naweza kufikiri ni jambo dogo mnalofanya, lakini Mungu akilisimamisha kanisa huwa ni mlinzi wa mahali pote. Na mambo mengi yanayowatesa watu, kuna mambo mengi yanayowasumbua watu, lakini Mungu anapotengeneza neema ya kulisimamisha kanisa, Mungu anapotengeneza neema ya kuwasimamisha watumishi wake, ujue ya kwamba ile nguvu ya madhabahu iliyosimamishwa si ya pale tu, lakini mlinzi wa eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Katika mwili, katika nyama, unaweza usione kile ambacho kimetendeka katika ulimwengu wa roho. Unaweza usione wala usijue, lakini wachawi wanajua kilichotendeka, maana wao ndio kwenye ulimwengu wa roho wanaona kila kinachofanyika. Lakini yako mambo makubwa sana ambayo yametendeka katikati ya mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yako mambo makubwa sana ambayo yametendeka mahali hapa kwenye mkutano huu. Mtaendelea kuzisikia shuhuda siku zinavyoendelea. Itasoma neno kutoka Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari ule wa 4. Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 4. Nasema, basi watu hao wakiisha kupelekwa na Roho Mtakatifu wakatelemkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Na walipokuwa katika Salami wakalihubiri neno la Mungu katikati ya masinagogi ya Wayahudi. Nao walikuwa naye Yohana kuwa mtumishi wao. Mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elimu yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashikamana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho, akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui ya haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu, usilione jua kwa muda. Mara kiu ikamwangukia na giza, akaanguka kizunguzungu na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwokoa. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akistaajabia mafundisho ya Bwana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupa neema Kuwepo mahali hapa kwa siku 7. Na leo ni siku ya 7 ambapo tunahitimisha semina, tunahitimisha mkutano, tunahitimisha ujumla wa huduma ambayo Mungu ametupa kwenye eneo hili la Kiwangwa. Tulifika hapa siku ya Jumatatu, na tangu siku ya Jumanne tumekuwa na huduma pana kwa ajili ya ushuhudiaji, na ninajua wengi wamesikia habari ya neno la Mungu. Kinamshukuru Mungu hata nimepata shuhuda, watu wamebatizwa. Mesikia na Yesu alikuwa ananiambia kwamba pana mchungaji, yani haijawahi tokea, yani sijawahi kuona. Nikamwambia naam, wakati wa Bwana hakuna awezaye kuzuia, kwa sababu sio habari ya mwanadamu, bali ni habari ya Mungu mwenyewe. Ndiye huwa anatafuta, anajua kila kilichofanyika, na yeye ndiye aliyetupa majira na nyakati kuja kutumika hapa. Kwa ninajua yako mambo mengi yaliyotendeka. Nimewaambia mtaendelea kusikia shuhuda ya yale ambayo Mungu amefanya kwa ajili ya watu. Na wengine mnaweza kujikuta hata leo ni kama bado hujaona, lakini nakwambia hivyo ndivyo Mungu amekutendea. Yale magonjwa yamekuachia, zile shida zimeondoka. Hata kama bado najiuliza ndio au hapana, ninasema hivyo ndio zimeaga na hazitarudi tena. Na Yesu asifiwe. Na Yesu apewe sifa. Lakini leo siku ya kuaga, natamani Mungu anisaidie nizungumze maneno machache kabisa na tukuombee, na baada ya hapo tuweze kuaga kungali mapema. Ninafahamu vita iliyoko wakati ule Mungu anapofanya ratiba zake katikati ya watoto wake. Unapoona unatamani kuvuka kwenye shida yako, ufahamu kwamba hiyo shida haiko kwa bahati mbaya. Uko ufalme ambao unamiliki matatizo yako. Wewe unapopata shida, kuna ufalme unanufaika. Unapoona ukiwa, unapoona ukame, lisema jana hapa, unapoona unafanya biashara lakini hasara, unalima ndio mazao yanatokea ndio, lakini kwenye kuuza ni hasara. Hata umefika mahali unachoka, siko tayari kununua tena, kukopa pembejeo, kwa sababu kila ninapowekeza ni hasara, hakuna faida. Wewe unatamka hasara, lakini ziko mamlaka ambazo hasara yako ni faida yao. Unapofanya biashara na unajikuta ni kama unauza ndio, lakini hakuna faida unayoiona. Nilikwambia siku ya jana na leo nalisisitiza, wewe unapoona hasara, ziko mamlaka ambazo kwao zinapata faida kwa hasara yako. Kisikia maroho ya chuma ulete, ni maroho ambayo yapo yanachuma kwako, yanapeleka kwao. Kwa kila unapoona shida unazopita nazo hazipo kwa bahati mbaya, lakini ziko mamlaka ambazo zinamiliki shida ulizonazo kwa faida ya kwao. Ngesoma Danieli sura ya 9. Mungu alimuonyesha Danieli ya kwamba alisema Israeli watakuwa utumwani miaka 70. Danieli akajipa ufahamu na kuomba, akatafuta toba, akatubu kwa ajili ya taifa la Israeli. Na hiyo ni Danieli 9. Ukienda Danieli 10 utakutana na haya. Baada ya toba, baada ya kunyenyekea, Danieli akiwa amevaa magunia, Danieli akiwa amejidhiri kutokula vitu vizuri, akiketi katika maombi, aliona ukimya kwa siku 21. Alipoona ukimya kwa siku 21, sura ya 10, malaika anamfikia Danieli anamwambia, sikia, tangu siku ya kwanza ulipojipa ufahamu na kuomba, sisi tulitumwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Tangu siku ya kwanza uliojipa ufahamu ukanyenyekea na kuomba, sisi tulitumwa kwako.
Lakini huyo mkuu wa Uajemi alituzuia, na kwa sababu hiyo tumepambana naye. Lakini nguvu yako, ujasiri wako, uvumilivu wako wa maombi pasipo kuchoka, leo ni siku ya 21, ndio tumemshinda huko juu, na haya ndiyo majibu ambayo Mungu ametupa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nini? Mkuu wa Uajemi alijua haya ni majira ya Bwana, ya kwamba Mungu anakwenda kuwatoa Israeli na kuwarudisha mahali pao. Mkuu wa Uajemi alijua ni majira ya hasara, nguvu kazi ikitoka, nchi itabaki tasa, itabaki ukiwa, maana haina watenda kazi. Kwa hiyo mkuu wa Uajemi kwenye ulimwengu wa roho, utaniuliza mkuu wa Uajemi ni nani? Sio kiongozi wa kawaida wa kibinadamu. Paulo anasema kwenye Efeso 6:10, hatimaye mzidi kuwa hodari na uweza katika nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzishinda hila za adui. Maana kushindana kwenu sio juu ya damu na nyama, bali ni katika falme, katika ulimwengu wa mapepo wabaya. Vita yenu haiko katika nyama, iko katika ulimwengu wa mapepo wabaya. Mkuu wa Uajemi, mkuu wa mapepo ya Uajemi alituma mapepo akafunga anga ili malaika wa Bwana wasimkute Danieli. Lakini Danieli anayemjua Mungu akang'ang'ana kwenye maombi na akang'ang'ana kwenye maombi, hasikii majibu, lakini anajua Mungu hanyamazi. Ikiwa amesema naye ni 70 lazima awatoe, hajawahi kusema uongo. Akang'ang'ana kwenye maombi, anaona kimya, akang'ang'ana kwenye maombi, anaona kimya, akang'ang'ana kwenye maombi. 21 ilipofika, malaika wakashinda vita, wakamfikia Danieli. Na mimi natamani leo Mungu atende kwa ajili yako na iwe 21 kwa ajili yako katika jina la Yesu. Mbona nisikiliza, ni pungie mkono namna hii kama umenielewa. Nimelisoma neno hili ambalo maandiko yanasema ndipo wakatembea kina Petro, wakina Barnaba, wakafanya injili ya Kristo, wakahubiri, na shuhuda za Mungu zikaenea kila mahali. Na zilipoenea miongoni mwa watu ambao walisikia ni huyu liwali wa kisiwa cha Pafo ambaye aliitwa liwali Sergio Paulo. Liwali huyu alisikia habari za miujiza na matendo makuu ambayo Mungu amewatumia kina Barnaba kuihubiri injili na kina Sauli ambaye ni Paulo. Anasema alisikia ya kwamba iko miujiza na matendo makuu ambayo wametenda, imeonekana, wafu wamefufuliwa, wagonjwa wamepona, yako matendo makuu ya Mungu yaliyosikika. Na aliposikia huyu liwali akatuma watu. Ninaposema liwali ni kiongozi wa serikali wa kisiwa. Ni kama hapa tunaweza kusema ni kiongozi wa serikali wa Kiwangwa. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia ushuhuda. Nchi yake haina injili, nchi yake imefungwa, imekamatwa, nchi yake imeshikiliwa, watu wake wamekamatwa, haelewi. Lakini Mungu akampa neema ya kujua ya kwamba uko ushuhuda wa Kristo na wako watu wanaoueneza na nguvu yake inaweza kufungua na kuokoa. Akaagiza waletwe hapa. Alipoagiza waletwe, wakati ameagiza, anasema alikuwa na mtumishi wake, alikuwa na watu wake chini yake, na huyo mmoja aliitwa Bar Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu anasema alikuwa ni mchawi, ndiyo cheo chake. Ameketi ni kama mtumishi pamoja na kiongozi aliyepo. Kiongozi amepata neema, anataka kusikia injili ya Kristo. Lakini alipotaka huyu mchawi chini yake akajua ni wakati, maana kama kiongozi namba moja amefunguliwa naye akapokea injili ya Kristo, maana yake ndio kisiwa cha Pafo kimefunguliwa. Lakini huyu mchawi akajua akitoka liwali, maana yake yeye kazi imekwisha, kwa sababu ndiye alizoea kufanya miujiza yake ya kichawi, watu wakamwamini. Alifanya uganga wakamwamini. Lakini majira haya ninataka nikwambie, Mungu anapotamani kuingilia kati, hata wachawi watatoweka, hawatashinda, kwa sababu ni mkuu kuliko vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo anasema alipowaita waje, yeye akatumia uchawi wake akaweka roho ya uzito ili liwali asiisikie injili. Akapambana kwa sababu alizoea kupambana na wachawi wenzake, kupambana hata kwa vyeo vya kichawi. Alikuwa ni mkubwa, lakini hakujua hawa wanaokuja aliye naye ndani Ni mkuu kuliko wachawi wote, kuliko mamlaka zote, ndio yuko ndani yake. Kwani hakujua kwamba huu ni wakati wa Bwana kwa ajili kisiwa cha Pafo kipate kupokea Injili. Akafanya uchawi wake ili kutia uzito kwa liwali aliweza, lakini kwa habari ya Kristo hakuweza. Walipokuja watu wa Mungu, waliposimama mbele yake, anasema walipotazama wakagundua wakiwa wamejaa Roho Mtakatifu, akawaonyesha huyu ni mchawi na amezuilia mioyo ya wengi ili wasipate kusikia Injili. Ndiye anataka kuweka uzito moyo wa liwali asisikie Injili. Anasema wakasimama wakamkemea na wakasema, utakuwa kipofu usione, kwa sababu ndio unataka kufanya uovu kwa habari ya Mungu aliye hai. Na mimi nasema jioni ya leo, tumesema na wewe, tumeomba na wewe, tumetamka mengi katikati ya ardhi hii. Acha Mungu mtakatifu aliyewapa kina Sauli macho, akawapa kina Barnaba, nao wakaukemea kila uchawi. Ninatamani katikati ya ardhi hii hao wachawi leo na cha moto wakione. Sijaelewa kama umenielewa. Hebu nipungie mkono namna hii. Sio kwamba injili hujasikia, sio kwamba yaliyotendeka hujayasikia, lakini nataka nikwambie, wakati fulani nguvu ya kwenda mbele inashindikana, sio kwa sababu unataka, lakini ziko madhabahu ambazo zinakuzuilia usipige hatua. Wakati fulani kuna mambo mazuri unayatamani, nitavuka na mimi nitakuwa, lakini kila unapotamani upige hatua, kuna mambo mazito ambayo yamekushikilia. Kwa sababu gani? Wachawi hawakai huko kwingine, wako katikati yetu. Yaani hata hapa nahubiri, kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wameshika manati, na leo umepotea njia. Yaani tunapokwenda kuna watu wako na manati, kazi yao ni yani anasubiri wapate mlango wapi aachilie jiwe. Ninataka nikwambie leo umepotea njia. Alijaribu huyo Ba Yesu akitaka kuwazuilia kina Barnaba aweke roho ya uzito kwa liwali ili wakataliwe kuingia kwenye hicho kisiwa, lakini wakati wa Bwana hakuna mchawi anayeweza kuzuia. Na hata kama upo uliye mchawi hapa, na ninaamini upo, ninasema hutaweza, lakini cha moto utakiona. Acha moto wa Mungu aliye hai na ukaziharibu kazi zako. Acha moto wa Mungu aliye hai ukaharibu matendo yako na ukaharibu mitego yako yote katika jina la Yesu. Wakamkemea, na walipomkemea akamwambia utakuwa kipofu, na kwa muujiza wa upofu wake liwali Sergio akasikia Injili. Na mimi natamani jioni ya leo, nimesema natamani kuwa na maneno machache, lakini maneno ya maombi kwa ajili yako. Ninajua kazi ambazo wachawi huwa wanafahamu kwa ajili ya kupotoa mioyo ya watu wanaotamani kuamini. Ninajua kazi za wachawi ambazo huwa wanatamani kuharibu nafsi, kuharibu fahamu ili watu wasisikie. Ngoja nikwambie, nimewahi kukutana na mtu wakati huo nilikuwa kwenye usharika mmoja kati ya sharika kubwa za Dar es Salaam, na nikiwa natumika nililetewa binti ambaye ni watoto wa viongozi wale wa mwanzo wakati wa Mzee Nyerere, ile serikali yake, wale watu wenye majina, watu walikuwa na mamlaka, lakini watoto zile, yani ni familia ambazo hazikuwahi kupata neema ya Kristo. Na binti amepelekwa India mara mbili kwenye operation, na wakawa wanajiandaa kwa ajili ya mara ya tatu. Ndio kuna dada mmoja akamwambia, wewe, hayo maroho hayo yanahitaji maombi. Alipoambiwa anahitaji maombi, akaja nikakutana nao, akanisimulia kwamba mchungaji, tatizo langu ni hili. Mimi ni mtoto wa mwisho, tena ni mtoto wa kike, nina kaka zangu wakubwa tu, lakini baba alinipenda sana. Kuna wakati baba alipougua akiwa katika hali ya wezi, mimi nilikuwa Uingereza nasoma. Nikiwa Uingereza nasoma, baba akawa ameandika wosia, akamwambia mama, kila kitu, hati za nyumba na kila kitu, kuna chumba amefungia. Lakini akamwambia, ikitokea nimekufa na binti yangu amechelewa kufika, waambie kaka zake wamsubiri mpaka ndugu yao aje. Kila kitu nimeandika, kwa hiyo atakapofika watasoma na watagawana, kila kitu nimeweka sawa. Kaka zake wakapata hasira. Sasa mara ya kwanza hawakuchua, lakini walipokwenda bahati mbaya baba akafariki. Mpaka wanamzika mdogo wao hajarudi. Mama baada ya mazishi ndio anasema kwenye kile kikao cha ukoo, baba aliagiza 1 2 3. Alipoagiza pale alikuwa kama wameelewa. Ndugu alipotawanyika, wa kiume wakasema inawezekanaje?
Yaani baba awekeze kwa mwanamke badala ya sisi wa kiume. Alichokifanya, wakavunja kile chumba. Walipokwenda kweli kama alivyosema, kila kitu kiko mle ndani. Wakachukua vyote vilivyokuwa mle ndani, hawakumwachia mdogo wao hata kimoja. Waliporudi wakawa wamegawana wao mali zote. Lakini kibaya zaidi, kumbe hata kabla baba hajafa, ndugu zake wanatumia network yake. Huyu binti anasema, yani kuna kaka yangu huyo ni mtenda kazi mkubwa tu mahali fulani, lakini hajawahi kuandika barua yeye. Akitaka kuomba kazi lazima mimi niandike. Kumbe anatumia uchawi. Yaani yeye anamwandikia kaka yake, kumbe ndio anaomba kazi kwa ajili ya kaka yake. Kwa hiyo akapita, na baada ya hapo arudi, akapita kwenye changamoto ngumu, kuingia upande wa pili, kuolewa. Akaolewa na watu ambao wanaabudu Mungu jua. Kina nani usiniulize. Kwa hiyo mume yuko kwa Mungu jua, ndugu ndio hao. Amekwenda India mara mbili kutibiwa, lakini magonjwa feki. Tukazungumza, tukaingia kwenye maombi na tukaomba kwenye maombi. Na siku moja, ahimidiwe Mungu, yule mumewe siku moja akanitokea ofisini. Natazama nakuta mtu ambaye nisingetegemea kumuona kanisani. Sasa naogopa kutaja makabila ya watu, tuachane nayo. Sio ya Kitanzania lakini ya wageni. Nilipomuona ananiambia, mchungaji, naomba uniombee, kazi yangu inataka kuondoka. Shida nini? Anaambia, mchungaji, shida yangu ni hii. Ninafahamu mke wangu alikuja kwako. Mke wako anaitwa nani? Mke wangu fulani. Ndio akili inafunguka kwamba kumbe huyu ndio yale mapepo yalikuwa yanasema mke wangu fulani. Ehe. Akaniambia, mchungaji, sasa naomba uniombee, lakini usimwambie mke wangu nilikuja. Nikaomba naye, tukayamaliza, akaondoka akaenda. Tumeendelea kupambana. Ile operation walipokwenda kupima wakamwambia tunaona mabadiliko kwenye afya, hautaenda India. Kwa hiyo hakwenda India, akarejea afya yake. Lakini siku moja akaja pale kwenye kituo, mimi nimehamishiwa. Alipofika kwenye geti la kituo, kuna maroho yakamvaa kwenye ufahamu, yakaanza kumpiga, anamwambia nani? Kiporoza huyu ndiye, yani yakamueleza kila aina ya ubaya kwenye geti la kanisa. Akavurugwa, akakasirika, akachukia, akarudi nyumbani. Alipofika akajiapiza, sitakwenda tena, mimi sipo wala sijui. Akaketi siku kadhaa, magonjwa yake yote yakarudi. Yaliporudi akasafirishwa, akapelekwa India, akafanyia operation kidogo afe. Katoka India karudi, hakuna uzima. Na siku moja akiwa amelala, najua Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye rehema. Alipofika kwenye maono akiwa amelala, anasema ndio akaletewa mtu amevaa mavazi meupe, akamwambia nilikutuma kwa mchungaji Kiporoza kwa sababu ndio mlango wako wa kuvuka. Nilikutuma kwa sababu ndio mlango wako wa kuvuka, lakini nakushuhudia utakufa usiporudi. Akaelezwa vitu vya ndani. Alipotoka ndio sasa amechanganyikiwa, maana yaliyomkuta getini alieleza kila aina ya ubaya. Leo anakutana mtu mweupe na mavazi yake meupe, anamwambia nilikutuma kwa sababu nilijua ndio mlango wako wa kuvuka. Akatoka analia machozi, kaja akaniambia, mchungaji unisamehe. Nini? Unajua ndio haya ninayokuambia ndio akanisimulia. Nilikutana na 1 2 3 mchungaji, sikujua, lakini Mungu amenionekana, nimekuta mtu mweupe. Nikamwambia amen. Hiyo ni kazi ya shetani, huwa anafuatilia kila mahali Mungu alipowekeza, anapotaka kuwavuta watoto wake awaingize kwenye kusudi lake, shetani huwa haachi kuwafuatilia. Kuwakumbusha ni kama hawavuki, kuwaonyesha ni kama wameingia mahali pabaya, na wale wanaoikana imani wakarudi nyuma, wengi huwa wanateseka kwa sababu shetani hafanyi hivyo kwa bahati mbaya. Nikazungumza naye, Mungu akatupa neema ya kuomba, tukaingia kwenye maombi, kuna kitu kikubwa kikaachilia pale. Ninashuhudia mbele za Mungu aliye hai, mpaka kesho nikizungumza naye mara kadhaa akinipigia simu ananiambia, mchungaji, bila wewe ningekuwa nimekufa. Nikamwambia no, sema bila Mungu ungekuwa umekufa. Mungu alikuwa sababu kwanza hukunijua, lakini Mungu ana makusudi yake, na kwa majira yake huwa anawaonyesha watu nenda. Napotamka Kiporoza simaanishi ndiyo mtu pekee ambaye amebeba, mimi sio Mungu, lakini Mungu ana tabia zake kuwaonyesha watu mahali ambapo anajua majira na nyakati utakapoweza kuvuka.
Lakini kila anapokuonyesha shetani huwa haachi kufuatilia ili kukurudisha utumwani ulikokuwa. Na ndio huyu liwali anataka kuvuka, lakini huyo mchawi anaendelea kumzuia. Na ningeyasema haya, ndivyo inatokea kwenye ndoa, inatokea kwenye ajira, kwenye maisha ya kawaida. Yako maroho ya adui, maroho ya uchawi ambayo mara kadhaa hiyo kuzimu imeinua ili kuacha wewe ukae katika utumwa, ukae katika giza, ukae katika vifungo. Lakini jioni ya leo ninasema ikiwa Mungu aliruhusu kwa kinywa cha kina Barnaba huyo mchawi alipigwa upofu, acha jioni ya leo Mungu afanye kitu kwa ajili yako kwa utukufu wa jina lake. Ninasema hao wachawi wanaotafuta maisha yako, hao wachawi wanaofuatilia nafsi yako, hao wachawi wanaotafuta maisha yako, acha jioni ya leo nguvu ya Mungu aliye hai na isimame katikati yako. Hao wachawi wasikushinde, bali nguvu ya Mungu aliye hai na iwe kwako katika jina la Yesu. Ninasema ninakuachilia katika ulinzi wa Mungu aliye hai. Ninajua wachawi wanakutamani, wasingetamani uvuke. Ninajua wachawi wanakutamani, ulichokipokea chote wapate kuiangamiza, lakini nakuacha katika mikono ya Mungu mwenye rehema. Acha nguvu ya Mungu aliye hai iwe pamoja nawe. Ninakuombea dhidi ya vita ya wachawi na waganga, hayo maroho ya kuzimu, maroho ya kuweka kiza, maroho ya kuweka uzito kwenye mioyo ya watu. Acha nguvu ya Mungu aliye hai na ikatende kwa ajili yako katika jina la Yesu. Ninasema ninatamani jioni hii, acha Mungu afanye kitu kwa ajili yako kwa utukufu wa jina lake. Kila wachawi wanaopambana nawe jioni ya leo, neema ya Mungu iwe juu yako. Inasema hayo maroho ya kuzimu yenye tabia kuweka roho ya uzito ili kuziharibu nafsi, watoto wa Mungu wasivuke. Jioni ya leo acha neema ya Mungu na iwe juu yako katika jina la Yesu. Hayo mauchawi ya kuachilie. Inasema wakuu wa anga, ikiwa walishindwa kwa vita ya Danieli, wakashindwa leo katika jina la Yesu. Inasema wakuu wa anga waliomiliki ardhi na kwa njia ya ardhi wakashika watoto wa Mungu, jioni ya leo hiyo ardhi kuachie katika jina la Yesu. Inasema ninaiombea ardhi ya Kiwangwa. Mungu mwenyewe yeye aliyetupa nguvu ya damu yake ya thamani akaikomboe ardhi hii. Hayo matambiko, hayo madhabahu zao za kiganga na uchawi zisikushikilie katika jina la Yesu. Inasema hizo madhabahu zao zenye kazi ya kukamata uzao, yenye kazi ya kukamata watoto, yenye kushika watoto na kuwaweka katika hali zao, jioni ya leo ninaiombea ardhi ya Kiwangwa. Acha nguvu ya Mungu aliye hai akafungue kila palipofungwa, akashindana kila madhabahu zilizoikamata ardhi hii. Mungu aliyetutuma, nasema naikemea kila madhabahu za adui, kila madhabahu za kuzimu, kila madhabahu za mapepo, kila wakuu wa anga, hao wakuu wako walioikamata ardhi, jioni ya leo Mungu akapate kudhihirisha ukuu wake. Ardhi ikapate kufunguliwa, ardhi ikawatapike wote iliyowafungia. Inasema ardhi ikawaachilie wote walioshikiliwa na hiyo ardhi, hayo mauchawi yakawaachilie, Mungu akawape kuinuliwa katika jina la Yesu. Ninafahamu wako watu wengi hapa wa maana. Maombi ya jana yameniumiza sana nilipokuwa naomba juu ya watoto, namna adui alivyokamata. Ameanza kule chini kufisha, kuua kizazi kule chini, lakini anafanya kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya, kuzuilia kutoka kule chini ili kuwaacha watu katika hali fulani. Lakini natamani mkutano huu ukazae watoto ambao watakuwa vichwa wala si mikia. Ninasema mkutano huu ukazae kizazi ambacho kitakuwa kichwa wala si mkia, na wala Kiwangwa isitawaliwe na watu walioshikiliwa, lakini Mungu afanye nguvu ya kuinuliwa na kufufuliwa katika jina la Yesu. Ninasema ni maombi yangu, Mungu akawape ninyi uzao wenye nguvu, watoto walioibiwa, nafsi zilizochukuliwa. Acha jioni ya leo Mungu afanye kitu kwa utukufu wa jina lake. Huo uchawi usiwashinde, wala hicho kiza kisitandae, hayo maroho ya uzito yasitamkwe kwenu, lakini nguvu ya Mungu aliye hai ikawe pamoja nawe. Simama mbele za Mungu. Wakati hao wanaimba, wale wanaotamani, wana kitu wanatamani, endelee kusema kwa ajili yao. Anza hapa mbele, lakini natamani wote tutasogea, halafu tutaomba kwa ujumla wake, nikishirikiana na hawa watumishi huko juu. Tutaendelea kuomba, lakini natamani wakati waimbaji wanaimba, imesema mambo mengi sana hapa. Kuna mambo mengine, kuna uzito mwingine wala huelewi, unadhani kawaida, kwa sababu ndivyo ilivyo kila wakati, lakini huwezi kujua vita yako ilivyo. Nimetoa ushuhuda hapa kwa makusudi. Huyu dada wala alikuwa hajui wala hamjui Kristo, lakini Mungu alikuwa anajua uwekezaji alioweka ndani mwake.
Akamuinulia watu sahihi, na hawa watu akamuonyesha njia, na kwa majira ya Bwana akatoka. Leo huwa anasema, mchungaji, naweza kusoma Biblia, mchungaji, naweza kuwashuhudia watu, nina nguvu ya maombi, nilikuwa siyajui haya. Yaani Mungu lakini shetani alitaka kuniharibu, lakini leo mchungaji namshangaa Mungu. Na mimi natamani katikati yenu wawepo watu ambao watamshuhudia Kristo na upendo wake mkuu kwa ajili yao. Sio swala la aibu, sio swala la uzito. Ninatamani Mungu akusemeshe. Kwa nafasi natamani kuomba na watu, na leo nitaomba kwa mkupuo mmoja tu, tunafunga mkutano. Kuomba kwa ajili ya watu. Unaumwa, najisikia vibaya, natamani hujielewi, natamani Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Wakati waimbaji wanaimba, sogea hapa mbele, lakini usikubali kubaki kule nyuma. Natamani kusanyiko kubwa liwe maeneo ya hapa mbele, tupate nafasi ya kusema na Mungu kwa ajili yako.
Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu usiyeshindwa,
Usiyeshindwa. Tuna imani na wewe Bwana, tuna uhakika na jina lako Bwana, na jina lako Bwana, jina lako Bwana usiyeshindwa.
usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Jina lako lina nguvu Bwana. Wewe ni Mungu wa ushindi wetu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Inua mikono yako juu, sielekeze macho yako, masikio yako kufikiri habari ya watu wengine, lakini tafuta kukutana na Mungu wewe binafsi. Fuatishe maombi haya, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele. Maisha yangu yamewekwa utumwani kwa sababu ya dhambi. Iko dhambi ya mababu, iko dhambi ya wazazi, iko dhambi yangu mwenyewe. Tumekukosea, na kwa sababu ya dhambi yetu maisha yetu yamewekwa utumwani. Shetani ametumiliki. Tumekabidhiwa kwenye madhabahu za vinyamkela, tumekabidhiwa kwenye madhabahu za ukoo. Yesu, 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 imetambua iko njia moja tu, wewe ndiwe njia, kweli na uzima. Nimekuja kwako unitoe kwenye hizo madhabahu. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ninamkataa shetani na kazi zake zote. Mapepo, majini, ninawakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kazi za ukoo, kazi za uchawi, kazi za uganga, ninazikataa kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Giza, nguvu za kuzimu, nguvu za giza, nguvu za mapepo, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu,
Haya, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto.
jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndio, wote waliobeba mateka. Haya, shetani achilia, rudisha, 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 rudisha kwa moto, rudisha kwa moto.
Nguvu za giza, nguvu za giza, toka kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia.
Ndio, kila ulioiba nafsi zao, kila ulioiba nafsi zao.
Tunaachilia moto, tunaachilia moto wa Yesu, tunaachilia moto wa Yesu,
Haya, achilia kwa moto, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Toka achia, toka achia, toka achia, toka, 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 chomoka haraka kwa damu ya Yesu.
Toka roho za mapepo, ndio, kwa damu ya Yesu. Haya, rudisha kila ulichotoa ndani mwake na uachilia moto, moto damu Yesu, moto damu Yesu, moto ya nafsi yake, achia kwa moto, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu.
Moto, achia, toka, achia, chomoka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Moto, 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 moto.
Achia, toka, achia, toka, achia, chomoka haraka, fungasha virago, fungasha virago, pepo mchafu, toka, mwachie huyu binti.
Haya, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto. Kila ulichokamata ndani mwake achilia, achia maisha yake, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia maisha yake, achilia moto, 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 moto.
Ndiyo, haraka, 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 haraka. Moto wa Yesu huo, moto, moto, kwa damu ya Yesu,
Ulikoiba nguvu ya kazi, uchumi, haya achilia uchumi, achilia kwa damu ya Yesu.
ya Yesu.
Kila uchumi ulioiba kwenye mikono yake, ndio, haya achilia kwa moto, achilia kwa moto huo uchumi ulioiba. Haya, lipuka, achia, achia mikono yake, huo uchumi uliochukua, achia, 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 achia uchumi wake, achia moto, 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 moto.
Moto ula
Maroho ya chuma ulete, Maroho mlioiba uchumi wake, mliochukua vipawa vyake, haya achilia kwa moto, kwa damu Yesu, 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 kwa damu Yesu.
Nguvu ya Mungu
Ndio, kwa moto na kuchoma kwa moto.
nguvu
Haya, toka, achia, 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 toka, toka, toka.
ya iko nguvu ya Mungu inapita. Iko nguvu ya Mungu inapita. Iko nguvu ya Mungu. Huo moto unapita. Huo moto unapita.
Haya, haya, achilia, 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 ndio, moto, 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 moto.
Hutaweza kunyamaza kimya ewe shetani. Pepo, huna nafasi ya kunyamaza kimya.
Haya, haya, achilia, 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 achilia kwa moto, moto, moto.
Moto una Haya, ondoka, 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 ondoka.
Ninakuchomoa kila kukamata mikono yake.
Haya, ondoka, chomoka.
Haya, achilia kwa moto, achilia kwa moto, ndio, chomoka, achilia maisha yake, achilia kwa moto, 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 moto.
Pepo mchafu uliolaaniwa. Chia. Piga kelele, ondoka.
Haya, achilia, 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 achilia. Hiyo maroho mliokamata uchumi wake, mliokamata uchumi wake, mliokamata uchumi wake.
Piga kelele, ondoka. Pepo mchafu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Haya, achilia, mliokamata uchumi, achilia kwa moto, kwa damu Yesu, kwa moto, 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 moto.
Kwa damu ya Yesu. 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 Kwa damu ya Yesu.
Toka, achia mikono yake, toka, achia mikono yake, toka, achia mikono yake, toka, achia mikono yake, toka, achia mikono yake.
Kwa damu ya Yesu. Chomoka. Kwa damu ya Yesu. Chomoka. Kwa damu ya
Ndio, kila ulichoiba kwenye mikono, moto, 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 moto. Kuanzia leo, ndio ninaifungua hiyo mikono, nafungua uchumi wake, nafungua hiyo mikono, nafungua uchumi wake, nafungua hiyo mikono kwa damu Yesu, ndio, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu, nafungua mikono yake, nafungua kwa damu Yesu, kwa jina la Yesu, toka, achia kwa damu Yesu.
kwa jioni ya leo tuna kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Moto. Kwa damu ya Yesu Kristo.
Haya, kwa moto, kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu Kristo. Kila vilivyokufa ndani yako, rejesha afya yako, narejesha afya yako, narejesha afya ya akili kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kwa mamlaka ya damu Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ndio kila kilichoibiwa ndani mwake Baba narejesha mikono iliyoibiwa, nairudisha nguvu yako Jehova, naifungua hiyo mikono, naitamkia kufunguliwa, nairudisha hiyo mikono, natamka kufunguliwa katika kazi zake katika jina la Yesu.
Chochote kilichochukuliwa narejesha kwa damu ya Yesu Kristo. Afya ya akili, afya ya akili, afya ya kufikiri kwa damu ya Yesu Kristo. Toka pepo, achia, achia maisha yake na urozi na kila kazi
Za giza, mamlaka za kuzimu, na achilia nguvu ya uzima na kufunguliwa ndani mwake katika jina la Yesu. Ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
kwa Yesu.
Ninaitakasa hiyo mikono, ninafungua kila mikono iliyofungwa. Maroho ya kuzimu, mapepo, toka, achia maisha yake kwa jina la Yesu.
Chafu, roho za kuzimu,
Baba, ninambarikia binti kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na baraka za Mungu ziambatane pamoja nawe ndani ya nafsi yake, namtenga kutoka madhabahu zenu, na iachia damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu, na iachilia damu ya Yesu, mapepo ya kuzimu.
shetani achia. Damu ya Yesu, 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 ukombozi wa damu ya Yesu Kristo huu katika
Roho Mtakatifu liye nguvu ya Mungu, ninaibariki nafsi katika jina la Yesu. Ninang'oa roho za mateso na maumivu, ninang'oa roho za majuto na maumivu, mapepo machilia, achilia kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
nyama na mishike. Ninaachilia moto, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iko kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninambariki binti huyu kwa damu ya Yesu Kristo. Nafsi naitoa kwenu kwenye madhabahu zenu. Baba, naachilia nguvu yako na iwe juu yake kwa damu ya Yesu.
Naachilia moto, naachilia tembee pamoja na wewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Yesu. Kila kilichofungwa kwenye mikono hii, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kila kilichoibiwa, mapepo mliokaa kwenye viganja haya, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto, achilia kwa moto, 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 moto.
Pokea, pokea, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kuwekwa hofu na mashaka. Toka, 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 toweka, toweka. Mwachie huyu mama, ewe pepo, mwachie uchawi, mwachie uchawi na majini, mwachie sasa. Funguka, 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 achia. Sante Yesu.
Kwa mamlaka ya damu Yesu, mishipa yake yote kwa damu Yesu, na iachilia nguvu ya kupona, na utamka uzima ndani mwake na kufunguliwa, na amani iwe ndani mwako na uzima, katika jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Naam, mpendwa wetu, nadhani utakuwa umebarikiwa sana na najua utakuwa umemuona Mungu na umeshikwa na mkono wake huko huko ulipo. Basi tunashukuru sana kwa kuwa na sisi, tunasema asante, na kama unavyoona bango lenyewe linajieleza kwamba sisi ndio tunaondoka Kiwangwa. Tunashukuru sana kwa kuwepo na sisi muda wote, tunasema asante sana na Mungu awabariki. Kama mlivyoona, watu wameokoka sana, watu wamempokea Mungu, watu wamebarikiwa, watu wamefunguka. Asante sana, na pia tunaomba please usitoke na usiache kutufuatilia KKKT Wazo Hill DMP, usiache, na tunaomba pia usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Asante sana. Mimi ni John Winston mwana wa Kimbo na karibu. Karibu sana.